Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua ije na inbound travel insurance, bima ya wasafiri wanaokuja hapa Zanzibar, wageni ambao wanakuja Zanzibar ambao watakuwemo watalii na wageni wengine mbalimbali ambao sio raia wa Tanzania.
Tufahamu kwamba nchi yetu muundo wake ni tofauti na nchi nyingine ambazo zinakuwa na miundo kama hiyo ya kuanzisha kitu kama hicho. Na mara nyingi sana sisi huwa tuna vikwazo, tuna mkwamo tunapoingia kwenye ubunifu. Mara nyingi sana kunakuwa kuna conflict kwamba nyinyi si nchi au hawa si hivi, hawa si hivi, unaona vitu kama hivyo.
Mapema leo hii tumepokea hizi taarifa, najua ni taarifa za siku ya nyuma yake, kwamba Zanzibar imeingiza hii bima ya lazima kwa wageni wote, sio watalii tu, ni wageni wote, wakiwemo wale wana diaspora ambao kwamba wana pasipoti za nchi nyingine, kulipa dola 44 kwa ajili ya huduma za afya. Kauli hii imepokelewa kwa maoni tofauti na wana diaspora hapa Uingereza na sehemu nyingine za Ulaya. Katika kipindi hiki nitakuwa nawasilisha maoni haya kwa wako wale ambao kwamba wametuma text messages na wale ambao kwamba wametuma voice na wengine wameamua kuzungumza moja kwa moja kwa video. Maoni yao yote tutayaweka hapa ili tupate tuone wanasemaje walio wengi juu ya maamuzi haya ya serikali ya kuingiza bima ya lazima ya wageni wote wanaoingia visiwani Zanzibar. Hebu tusikilize kwa ufupi kauli ya Waziri Mkuya juu ya hili.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua ije na inbound travel insurance, bima ya wasafiri wanaokuja hapa Zanzibar, wageni ambao wanakuja Zanzibar ambao watakuwemo watalii na wageni wengine mbalimbali ambao sio raia wa Tanzania. Bima hiyo utakuja kufanyiwa presentation hapa, itakuwa ina mambo mengi ndani yake. Itakuwa ina mambo mengi ndani yake kwa ajili ya kuhudumia wageni wetu wanaokuja hapa Zanzibar. Kama tunavyojua, Zanzibar inapokea wageni wengi, na wageni wanaokuja hapa ni wale wageni ambao wanakuja kwa ajili ya utalii, lakini wageni ambao wanakuja kwa ajili ya mikutano, lakini wageni, tuna mikutano sasa hivi alhamdulillah, Zanzibar yetu imekuwa yani wengi wanapenda kuja. Lakini wakati huo huo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama mnavyojua, chini ya rais wake Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunaendelea kuboresha huduma zetu.
Kama ulivyomsikia, huyo ni Waziri Bi Saada Mkuya akizungumza kuhusu swala hilo la bima. Maelezo yako wazi kama alivyojieleza, na katika maelezo yote haya kuhusu bima, neno ni lazima ndio ambalo sisi tunalipigia mstari. Kwa nini bima ya afya iwe lazima? Na hata katika maoni ambayo kwamba tutayasoma muda mfupi ujao, utagundua kwamba watu wanauliza kwa nini iwe lazima wakati wageni wengi wanaokwenda Zanzibar tayari wana bima zao za afya. Na wale ambao kwamba hawana bima za afya, wana short stay, wanazo means za kutibiwa kwa fedha zao ama hapo Zanzibar au sehemu nyingine. Hili liko vipi? Hebu kwanza tusikilize maoni ya baadhi ya wadau. Maoni ni mengi, lakini tumechagua machache kuyasoma na kuyaweka hapa. Bwana Ahmed ametuma ujumbe tu, anasema baadhi ya nchi huwezi kuingia ikiwa huna bima, lakini hulazimishwi kuchukua bima ya nchi au serikali yao. Huyo ni Bwana Ahmed kutoka hapa Uingereza. Anasema hivi, baadhi ya nchi huwezi kuingia ikiwa huna bima, lakini hulazimishwi kuchukua bima ya nchi au serikali yao. Maoni yetu ni kwamba wanatafuta mazonge yatakayowashinda, maana nikikosa appointment hapa UK nitakata ticket na kwenda Zanzibar, nikifika hoteli basi nitaumwa huko na sasa itakuwa ni juu yao kuanza kunihudumia kwa hali yoyote ile. Huyo ni Bwana Saleh. Bwana Chum anasema hii ni njia moja ya serikali kutaka kuingiza kipato kwa njia ya ujanja ujanja. Kila mtalii ana uhuru wa kukata insurance popote anapotoka. Wengine wana insurance zao wanakotoka, kuwakatisha insurance nyingine si busara. Hayo ndio maoni yangu. Huyo anasema Bwana Chum Na wangeweka lakini isiwe lazima. Anaongezea tu kwa kusema kwamba hata kama wangeweka hiyo bima isiwe lazima. Na haya ndio maoni ya watu walio wengi sana. Bwana Rashid ametuma maoni yake kwa njia ya sauti, lakini kabla sijaenda hapo, naona kuna ujumbe mwingine kutoka kwa Bwana Saif. Wacha ni usome ujumbe wake huu kabla sijampisha sijacheza hii sauti ya Sheikh Rashid. Anasema hawa jamaa wanazitoa wapi idea hizi? Ni nani hasa anawapa mawazo haya? Suala la kila mgeni aingiaye Zanzibar, vipi mgeni akishukia Tanganyika kisha akapanda boti itakuwaje? Mara nyingi wageni wamekuwa na insurance zao kutoka nchi watokako. Vipi hii hali ya kulazimishwa kuingia hivi sasa? Lakini jengine anazungumzia kuhusu bei ya bima, kwamba ukiingia online sasa hivi utakuta bima ni rahisi. Sasa hii ya Zanzibar naona kama ni bima iko ghali sana hivi, sijui ina mambo gani mengine yaliyoongezeka ukishinda hizi bima nyingine ambazo mtu anakata huku na kwenda duniani popote pale na akapata huduma za afya. Na la mwisho anasema waziri hakutaja hizo kampuni nyingine watakazoshirikiana nazo. Hebu tusikilize sauti ya Sheikh Rashid. Yeye ametuma sauti, amesema kwamba hawezi kutype.
Nimesikia kwa kweli proposal ya au tuseme maelekezo ya waziri wa fedha wa Zanzibar Saada Mkuya ya kuweka travel insurance ya lazima, kwamba hiyo ni lazima uwe nayo travel insurance. Lakini concern yangu kubwa au kitu ambacho kinanipa mimi mashaka kikubwa ni kwamba kwa nini iwe ni ya lazima? Hilo la kwanza. La pili, watu wengi au wasafiri wengi wanaotoka nchi mbalimbali wanapokwenda sehemu mbalimbali wanakwenda na travel insurance zao. Mimi binafsi nina travel insurance yangu popote ninapokwenda duniani, I have my own travel insurance. Kwa hiyo mimi nichukue tena insurance nyingine, hiyo ni double travel insurance. Kwa kweli to me hai make sense kwa kusema ule ukweli. Kwa mimi, for my point of view, nahisi kidogo inatukwaza sana. Na sisi tunavyohisi sisi wa Tanzania au Wazanzibari, ninavyohisi tusiweke vitu vigumu, tuweke urahisi ili kila mtu akitaka kwenda Zanzibar aende. Sasa hapa tunasema tunarahisisha mambo, lakini hii sasa ni kufanya mambo yawe magumu kwa wanaokwenda Zanzibar, ishu iwe ngumu. Na ni kwa nini iwe Zanzibar tu, isiwe Tanzania nzima? Kwa kweli inatukwaza sana.
Huyo alikuwa ni Sheikh Rashid, na yeye ameeleza kwa kirefu maoni yake ambayo yanafanana na watu wengine. Labda tusipoteze muda zaidi. Nilizungumza na Bwana Ahmed Saif akiwa kazini. Sasa nitaweka kwa video call ambaye maoni yake yeye tumeyachukua moja kwa moja kwa video call akiwa kazini. Naomba tu niwaombe radhi watazamaji wetu kwamba mahojiano haya Bwana Ahmed alikuwa yuko kazini na ni katika kazi ambazo kwamba zinamfanya aweko hana utulivu. Kwa hiyo video yake itakuwa wakati mwingine inakwenda na kupotea, na wakati mwingine atakuwa anaonekana na wakati mwingine haonekani. Kwa video haiko sawa kama unavyoitarajia. Tunaomba radhi kwa hilo, lakini tusikilize kile ambacho anasema. Karibu sana Bwana Ahmed Saif.
Nakwambia vipi? Nacho wanapoanzisha jambo, sijui kama wanaanzisha kwa ubunifu, kwa kutumia ubunifu wa vichwa vyao, kwa sababu unapobuni kwa kichwa chako, kitu cha mwanzo una identify problem in your situation, halafu yake una come up na solution, ambapo ile solution inakuwa tayari imekidhi mahitaji ya ule tatizo na kulitatua lile tatizo. Sasa mimi najiuliza kwamba je, hawa huwa wanafanya kwa ubunifu wao au wanafanya kwa kukopia au wanafanya kwa msukumo wa mtu tu, pengine huko, pengine anaona ni business oriented, anakuja na fikra kama hivyo, au wanafanya kwa misingi gani? Hilo swali langu la mwanzo ndo najiuliza, kwa sababu kama ni kufanya kwa ubunifu, walitakiwa kwanza waangalie mazingira ya Zanzibar, halafu yake waangalie ni vipi watu wanaanzisha hizo bima, hasa kwa mambo kama hayo, ambapo mimi naiita hii ni travel insurance. Inakidhi kitu gani, inakwenda kukava wapi, na cover wapi, na cover wapi, kitu kama hicho. Sasa ukija ukiangalia kisuala la kiubunifu, tufahamu kwamba nchi yetu muundo wake ni tofauti na nchi nyingine ambazo zinakuwa na miundo kama hiyo ya kuanzisha kitu kama hicho. Na mara nyingi sana sisi huwa tuna vikwazo, tuna mkwamo tunapoingia kwenye ubunifu. Mara nyingi sana kunakuwa kuna conflict kwamba nyinyi si nchi au hawa si hivi, hawa si hivi, unaona vitu kama hivyo. Ina maana unabuni kitu halafu kinakuletea ukwamo ndani yake. Mfano kama hivyo, nyinyi mnasema tunaanzisha bima ya afya Zanzibar, wakati Zanzibar hatuna control ya immigration. Je, huyu mtu tena mnamlazimisha? Je, huyu mtu kama atapita nchi nyingine, huyu mtu akishukia Dar es Salaam mnamconsider vipi? Huyu mtu kapitia katoka Mombasa, katoka Nairobi kashuka Tanga kaja zake Pemba, mnamconsider vipi? Kwa hiyo zote hivyo ni vitu vilikuwa vinatakiwa waviangalie kabla ya kuanzisha ule ubunifu wao, kama ni ubunifu. La kama ni kukopia, basi walikuwa kopie tu kwamba bwana, kuna travel insurance ambapo kila mtu anakuwa ananunua basi anakwenda mbele. Lakini swala jingine la muhimu la kuliangalia ni hili la kumlazimisha mtu. Ina maana nyinyi lazima mumlazimishe tu anunue kwenu nyie? Je, kama kachukua kanunua travel insurance, na mara nyingi sana ndio inavyokuwa hivyo kwamba hawa wageni wanapotoka makwao huwa tayari washakuwa na travel insurance zao. Ina maana na wewe unakuja mnunulisha yako lazima anunue ya kwako wewe tu. Ina maana huyu atakuwa na cover mbili at the same time, ipi itafanya kazi na ipi itafanya kazi, kwa sababu yenu nyewe inakuwa pengine itakuwa kuna restriction, haiwezi kucover kila kitu. Hayo ndio mambo ambayo mimi nakuwa nayafikiria katika hii walipokuja nilo swala la nini hilo la nini la hiyo insurance yao. Sasa ndo nikasema kwamba kuna vitu ambavyo inabidi lazima waviangalie kwanza kabla, huwezi kumlazimisha mtu. Pili, cost wise $44 ni nyingi kuliko ni hapa unapata kwa £5 unapata travel insurance for £5, £10, £20, different companies unapata. Mimi binafsi nishai kuangalia hivi karibuni nikakuta unapata paundi 10, 15, 20 travel insurance. Then halafu kuja nilazimishe mimi ninunue ya Zanzibar Insurance Company insurance yao ambayo ni much expensive. Halafu yake hawaja kuwa specific ina cover nini, ina cover yani inakuwa ni inclusive, ni travel, pengine kuna loss ya nini incident au accident na mambo ya cover ya health yote inakuwemo au ni kitu gani? Wamesema kwamba wanashirikiana na makampuni ya nje huko. Ni makampuni gani hayo? Mbona hakuya mention? Tukaangalia uwezo wao hayo makampuni. Hayo ndio nilikuwa nafikiria mie tu ya jumla jumla.
Huyo ni Bwana Ahmed Seif akitoa maoni yake ambayo kama nilivyosema yanafanana tena na yale yale maoni ya watu wengine. Hoja ipo pale pale. Kwa nini bima iwe lazima? Swahili Voice hatuna la ziada. Tunaombi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa kwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, mjenzi wa nchi. Juhudi zako, kazi zako tunaziona na tunazifahamu, unafanya kazi kubwa, lakini maamuzi kama haya yanaweza yakawa na impact kubwa na isiyokuwa nzuri. Tunakuomba kwa hisani yako iangalie.